Yo yo, Chipolopolo. Hey, ati tupo site, tupo site. Yeah, ita waiter alete pombe na mwambie asilete na vikombe. Leo ndio ile siku nimekuja na Mbogi, nimekuja na Mursil hapa. Yeah, it's about to go down.
Yo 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 yo.
Hey.
Yamani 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 aje baba.
Sana.
Iko sawa, si ndio? Anyway guys, kama kawa kama dawa manzi, the first informative online TV show manzi hapa hivi na tumeingia. Na kama kawaida bado lazima tupeleke na updates za Gulf manzi, si ndio? Lazima hapa tupeleke na updates za Gulf kama ni kazi, wanafanyaje kazi. Maluku Masters kama Chipolopolo hapa leo na pia waimbaji kama Chipolopolo. Yaani leo niko na one amazing amazing guy anafanya kila kitu manzi hapa hivi Gulf. So wasema nikuta pale hivi ati yo, mbona ulete Chipolopolo? Mbona bring Chipolopolo? Chipolopolo amekuwa noma kupata guys, but today manzi nikamwona hapana, I have to find him na tupige story tujue vipi gani Chipolopolo ana balance life yake hapa aje Gulf. Ni vipi anauza matisho zake, ni vipi anauza manjumu, ni vipi ako job yake kawaida, ni vipi ako MC. Yani Chipolopolo manze, you are just 5 in 1 ama ni 10 manze. Vipi lakini ndugu yangu aje?
Niko fiti, niko yeah, nashukuru.
Uko fresh kabisa? Barida?
Barida.
Amazing amazing. Anyway bro, kabla tujaendelea manze, tell us manze, who is Chipolopolo?
Chipolopolo is just a humble guy. Kijana anajituma kulingana na penye nimetoka. Siwezi taka kurudi mahali nimetoka, so najituma ndio nikuwe a better person hapo mbele, unajua.
Amazing amazing. Chipolopolo, kama kusema kijana anajituma. Kwanza kijana anajituma tungependa kujua anatoka kwanza area gani pale hivyo mtaani pale ma area manze.
Area yangu ni Exit 9. Pale wanaijua kama aka Githurai 45, lakini siku hizi tumeupdate ni Exit 9.
Exit 9 pale kwa tutumie mabozo yako pale, shout out manze kwa watu wa Githurai. Tuende tukisonga.
Jeshi yangu yote ya barabara pale 45, wasi wote wa Nico Virginia. Na wasi wangu wenye bado wako hapo nashikilia manyanga hapo, kuna Rick Ross hapo MMG, kuna kina Fatah, kina nini, mbugi yote iko hapo base, wote wananimezo.
Big shout out manze kwa wasema manze Chipolopolo hapa hivyo amesema yeah man. Alafu Chipolopolo manze, kwanza tu kwanza kwa nini yako manze. Umejua mko kufanya vitu mingi hadi nasema nianzie wapi. Huyu ni Chipolopolo, uko MC. Siku ya Harmonize ulikuwa MC, si ndio? Siku ya Nipe ulikuwa pia MC, siku ya Samidoh ulikuwa MC. Na pia kuna hizi maklabu ndogo ndogo uko MC. Kwanza first of all, ni vipi unajago life yako pande ya job ya kawaida na EMC kwanza?
First of all naweza sema let's say niko lucky kwa ile kampuni niko, cause ile kampuni niko si ati ni strict sana, as long unapiga duty, at my free time niko allowed kufanya kenye nataka as long as it does not compromise with my company, unaona. So ndio kujituma. MC ilianza by the as ilianza hii time ya COVID, nilikuwa na DJ fulani anaitwa DJ Rough Cuts.
DJ Raf Kas manze.
Big up manzi, tulikuwa tunaye kampuni moja. Sasa time ya COVID tukafungiwa sana, so tulikuwa tunashindaga kwa room, alikuwa na make ma mix. So one day akaniambia ni aje, si ushike hii mic manzi, hata usema seme vitu mbili ta hapo ndo ikaanzia hapo, nikaanza kujituma tuma kidogo kidogo nini nini. Nikatumia nani anaitwa nani, MC Gish Gish, nikamwambia unasikiaje hiyo maneno? Gish akaniambia iko fiti, jaribu jaribu manze, at least inaweza kuwa poa hata wewe ukijaribu.
Kwanza watoto big shout out msikiza ni sasa ni yake wanga ni club yake wanga pale hivyo, wanga kwa club gani ile, ni nini?
Rude.
Afro Hood manze. Big shout out manze, huo ni the best MC kwanza Gulf tukianzia hapo hivyo aliwahi nini? Aliwahi best MC hapa hapa juzi, si ndio? Na soon manze tutakuwa naye kwa set manze. Big shout out manze MC Gish. Keep up manze ku ni vijana manze kwa art manze, si ndio? Anyway, Chipolopolo, ukisema that ulianza 2019, your first show umeingia tu ndani for first show ilikuwa gani and how was the experience?
Show nikiwa MC? Show nikiwa MC ni CJ, eh? CJ ndo alinipatia show ya kwanza. Tulikuwa Street 22, I think ndo nimepiga show. But although nimefanya ma mix, nimefanya like niko na about 7 mix tumefanya na Rough Cuts ni KMC. So nilikuwa nishaanza kujuggle, unaona, lakini sasa kwa mbele ya watu nilifanya I think Street 22, kutoka hapo ndo nikapiga Samidoh, ndo tukapiga Harmonize hivyo hivyo.
Kabla nikate kidogo, which is the best show ile mkate hivi kwa stage unasema that today manze Chipolopolo yani nimefika manze. Yani hii ni show manze.
Ilikuwa show ya Samidoh by the way. Show ya Samidoh ilikuwa dope, ilikuwa at least ili ni sell out, jina ikajulikana huko tena sana. Ya Samidoh ilikuwa dope. Hapo naweza shukuru, ilikuwa one of the best shows ya manze nilipewa na nilifurahi, At least nilideliver yani.
Amazing, amazing, and big shout out kwa promoters manze, mna try manze kupatia wakina Chipolopolo manze hapa work manze. Let's keep on manze, vijana waanze kufanya nini? Waweze kupiga shughuli. Chipolopolo, hii ni upande wako ya usanii, tumetoka usanii kidogo. Sasa tunakuja sasa Chipolopolo, when first ulikam to Gulf, unasema nimeingia Gulf, now shughuli ni ya Gulf, mtani cha ni sawa kabisa.
Ah, Gulf hapa mi niko, wacha niseme niko season 2. Nilikuja hapa season 1 2020, ilikuwa 2018 2017 hapo 29 hapo. Nilikujaga hapa, ilikuwa one of the hardest experience hapa Gulf. Nilikuja nikiwa msee wa mjengo. Nikajenga manyumba huko, nikajenga nikajenga mpaka nikasema hapana, siwezi kuwa nitajenga manyumba hivi maisha yangu yote. So nika gather some dough hapo, alafu nika quit, nikaenda mtaa, nikatulia tulia, lakini nilikuwa nime set my eyes in Mwasalat, nilikuwa nataka kujoin Mwasalat na nini. Unfortunately, yani mambo ikakuwa iko poa, God mambo yake ikaenda fiti, nikakam nikiwa nini, nikiwa Karo sasa. Sasa at least nilikuwa na experience ya Gulf na ninaona nikikam sasa round 2, siwezi sema nilikuja nikiwa mgeni. Nilikuwa najua real na inafaa kupangwa namna gani, unaona?
Amazing, amazing. Chipolopolo, ukisema that ulikuwa hapo ni ulikuwa mjengo. Unajua watu wengi kusema that ai mi Gulf niende mjengo for the first time. Siwezi ama ni ngumu, ama kwa mtu pale anaambia mtu mwingine hapana, usiende mjengo for the first time. What can you tell someone mwenye anataka kuja mjengo for the first time ama tu kuja for the first time, at least aweze kujua mapema. Jua watu wengi wanangojaga hii, lakini haujawaambia pale kwa screen ama hapo kwa simu pale TikTok. Haujaambia kitu kama hiyo, au deal na hiyo mostly.
Ah, mi naweza sema kila mtu na experience yake, wacha niseme hivyo. Siwezi sasa kwambia ati usikam juu ya mjengo ati juu mimi nilikam na mjei, but sikuwa discouraged, unaona? Sikuwa discouraged ki life. Mimi nilijituma, nilijua okay, this is just like a stepping stone, unaona? Nikajituma, nikakuja nikiwa mjengo, nikalearn, nikajua Kiarabu, ni at least nitoka na advantages kadhaa, unaona?
Amazing.
Sikuichukulia, ningechukulia vi negative ningekuwa na depression nini, unaona? But nilichukulia positive way, unaona? Sasa nika learn vitu mob. At least kwa hiyo experience nika learn Kiarabu, nikajua nini, at least nika communication nikakuwa niko na advantage, unaona? So nika vile nilikam sasa nika juu ya hiyo experience na nini. Sasa nikikam round 2 niko ni msee niko na knowledge at least kidogo.
Knowledge already you. Na match stage pia unajua hapa ni hapa ni wapi.
Unaona hata ninaweza hata nikarao kinisimamisha hivi naweza ji explain kinini na Kiarabu juu mostly wanaongea Kiarabu, unaona?
Aha. Ah, yeah, sure.
Mimi naweza sema mimi pangu ili yes iliniumiza lakini bado nili learn from it. Unaona?
Lesson ilikuwa lesson.
Nili learn at least kitu, unaona?
Hiyo ni saa ya mzuri sana kwa mkwambia msee haujamvunja moyo na kama uko pale wewe ndio unataka kuanza kazi manze, just come with any work manze, inaweza kama for example hauna pesa kidogo 20K, unaweza kama hapa hivi utafute 20K manze, uende kwa another thing vile Chipolopolo alifanya. Anyway, mmesema naita Chipolopolo. Sasa tujue kama ni jina yake real kwanza ama tujue kama ni jina ya stage ama first anatuambia Chipolopolo ni nani? Chipolopolo ilitoka wapi ama ni jina gani uliamua tu kama na
Chipolopolo, sijaanza kuitwa Chipolopolo hapa Gulf. Chipolopolo by the way it's just a nickname. Ni vile ni Chipolopolo nilianza kuitwa kitambo nikifanya job ya mat nikiwa Gedho 45. Ndio hiyo time ndio umanyanga ilikuwa inaingia nini? Ilikuwa inaingia Gedho.
Yeah.
Sasa juu tulikuwa tunataka manyanga na mdosi wangu ako na do ya kubai manyanga, nilikuwa nataka na gari fulani mzee, nikamwambia hii gari mzee, wacha turudishe jikoni at least tutengeneze na tukuje na kitu different. Sasa hiyo gari ilikuwa inaitwa Chipolopolo.
Aha.
Unaona? Sasa ikaenda jikoni, ikirudi ikarudi ikiwa mbaya sana, ikakuja na kitu inaitwa whistle. Sasa ilikuwa inapigaga kelele. Sasa kila mtu alikuwa anasema ile gari inaenda na ule Chipolo inaitwa Chipolopolo.
Chipolopolo.
Kutoka hapo wakakuwa kiniita Chipolopolo na Chipolopolo ikastick.
Amazing, amazing guys. Kama kuja kwa jua jina Chipolopolo ilitoka wapi manze, sasa inao jua Chipolopolo ilitokea hapo hivyo. I know Chipolopolo. Kuna nini umekama hapa hivi nayo. Na kuna word umekama hapa na saying inasema believe.
Yeah.
Hiyo imekuwa sana sana ukitumia nao kwa hashtag zako. Imekuwa sana kutumia nao kwa ma brand zako mostly. Anyway, how comes the kama hii nini ya believe kwanza?
First of all, believe hata siwezi sema mimi ati ndo mwenye believe yani. Mwenye believe anaitwa Elvis Makutsa. Anakuwaga ni I think ni manager wa nani Mbogi Genje, anaitwa Elvis. Ndio manager. Huyu Elvis ndio alikuwa anapenda kusemaga sana believe. Yani kila time alikuwa anakiongea ama nini akiulizwa anakuambia jiamini, jiaminie.
Nijiaminie.
So ni best yangu sana. Nikamwambia hii believe inajulikana sana. So we came up with an idea, nikamwambia ni aje, what do you see if we print merchandise za believe juu inaweza kuwa ni kitu moja fiti sana. So tukasema okay, we give it a shot na ikakuwa ni fiti. Na sasa hii believe it's all over. Tunataka kuimake it kwa uniform ya Qatar na Kenya. Unaona? Na tunashukuru sana macustomer wenye wana come through na wenye wana order.
Endeleeni kuorder.
So amazing, amazing. Tukiingilia hapa sasa kwa merchandise sasa. Tushajua the time Believe ilitoka kwa Elvis na imesema kwa sasa brand yenye inatembea kote. Kuna sasa pale wanaorder merchandise ni vile vipi, lakini hizi merchandise zako. First of all, msenga unajua kila mtu kila wakati bei ni ngapi? Bei ni ngapi? Napata aje na nini aje? Sasa ningependa tu ushikanishe hapa hivi. Bei ni hii, utapata hii time fulani hii, unapiga order hivi. At least mtu pale hivyo anangoja hii shati za Believe akuwe rada, na pia kuna mtu pia ako pia pale nje ange maybe ako Dubai au Kuwait, ajui vile zitamfikia, na kwa maana social media is a big platform whereby everybody anaona. So tungependa tu ushiriki hapo kidogo, uambie first vile wanapata na vile atangojea.
So kama unadai jumper, T-shirt ama Marvin na uko hapa Qatar, for now na deal na wase wako Qatar. Wenye wako nje, we are trying our best tupate connections tuone ama zitaenda Dubai, Kuwait and everything, but for now tuko Qatar. Juu Qatar ndio niko Qatar na it's juu mimi ndio niko na naweza kuhandle. Na bado natafuta msee mwingine Dubai ama place ingine. So for hapa Qatar, kama ni jumper, jumper inaenda 110. 110 plain na haijaandikwa jina yote huko nyuma. Kama inaandikwa jina, charges zitakuwa zaidi. Kama ni t-shirt, t-shirt ni 70 real. Kama ni Marvin ama kofia inaenda 450 real. Na hizi merchandise ni free delivery within Doha. Ina deliver for free. Sawa. How you can order this? Pale kwa TikTok yangu kuna namba ya simu, although paka saa hii hapa nitaisema. Namba ya simu hapa Qatar ni 33616384. All you need to do is drop a message. You need a t-shirt, color and size. Hiyo tu.
No more story.
Hakuna story mob. Wewe unaniachia hapo, hiyo ingine unaniachia. Alafu hizi merchandise naomba tafadhali unakuwa mpole, utapata. Even if it's take a month, lazima utapata merchandise yako. Cause kuleta kitu hapa Doha si rahisi, it's very hard, na hiyo ndio challenge yenye tuko nayo kubwa sana.
Aha. Hapo hivyo umeongelea unatafuta msee mwingine maybe other country kama Dubai ama Kuwait. Same sasa amekaa pale hivyo ataona hii kitu baadaye. Sasa ni aje bro? Si nilikuwa na Chipolopolo niweze kufanya hii shughuli hiyo area nyingine. Huyu jamaa anapokam, do you allow them ama what will take you for them kukua into your group, kukua recruited into this business? What are those qualities unataka ndio msee akue work with you?
Aya, qualities, we kama unajiaminia and you feel like this is a business opportunity, by the way. Una feel uko na some cash mahali hivi, una feel unataka kuventure into business, kama uko Kuwait ama nini ama nini, unaweza ni contact na nini tujue vile utafanya. Unachukua orders za Kuwait and unaekelea do yako, unaona? Ukishachukua orders, this is how you do. Ukishachukua orders unaekelea do yako, merchandise unatumiwa. Kama uko na connection ya, lazima mpaka uko na connection ya hizo vitu kukuja. Sisi tutakupatia merchandise. You pay for the merchandise, we'll give you the merchandise na wewe distribute huko na utakula profit pia hapo. Utafaidika na mimi nifaidike na kampuni pia ifaidike, ikuwe big.
Amazing, amazing. Guys, kama uko hapo hivyo, job opportunity ndio imetokea manza. Wekelea pesa yako na fanya nini? Sambaza hizo I believe kama si ndio we believe everything itakuwa fine. Chipolopolo. Talking about disadvantage and advantages of this business. First of all, what kind of advantages mostly acha tuanze kwa advantages kwanza kabla tujaanza disadvantages zake. What are those advantages yenye hii kazi inakuokolea? Kwa mimi najua mimi you meet new person that is always. So other advantages.
Advantages naweza sema nini, at least I'm making people wana smile huko, wanapiga look. Most of the people, yani, nikiona msee, nikipata na msee amepiga Believe, ama nikienda TikTok nione mtu amepiga TikTok na Believe, na feeling niko so happy, unaona, we are spreading that love, unaona, tunasupportiana na nini. I think mi hapo pangu mimi naweza sema hiyo ndio advantage yangu, na hiyo advantage nyingine si maganji kwa mfuko.
Kama kawaida lazima ufurahishe mwili pia kidogo. Anyway, yeah, disadvantages, bro.
Disadvantages hapa kazi si rahisi, by the handling with the business si rahisi because kuna wasi watakuitisha merchandise wakuzimie simu, kuna mwingine atakuitisha na akatae kuchukua.
No.
Aya, kuna mwingine atakuitisha na labda sasa hiyo time yenye imeingia kuyana do, inabidi umwekee because unataka kuwa na hiyo customer, hiyo relationship na customer, yani akuaminie ndo next time akikuitisha kitu.
Relationship, yeah.
So hii ni do, usikuwe na haraka ati unataka profit tena haraka sana, lazima ukuwe patient, igrow igrow sana ndio uanze kuona fruits of this nini, unaona. Hiyo for now hiyo ndio ile challenge niko na. Na challenge nyingine ni kuleta merchandise kutoka mtaa na depend on people.
Mtaa
Niko luckily enough that ninajuana na wase wengi, so sikosa kwa mwezi siwezi kosa mtu mbili tatu wako home wa kurudi hivi, unaona.
wakurudi. Amazing, sure. Hapo hivyo umeongelea kuhusiana na money ama how maybe msee asione vibaya imechelewa ama haijachelewa. Like for example msee ili msee aode You just order na mouth ama there's something you have to put kama deposit ndio nini kitu kama maybe saa zingine unapiga order na mdomo tu unapelekea msee umetuma mafuta, then inakuwa
Hapana, luckily enough, what you have to do is just text me on WhatsApp kwa hiyo namba ya Qatar, uwekelea tu order. Haina mambo.
Mtamalizana kila kitu.
Mi sitishi do kwanza, unajua that's the good thing.
Aha.
Naekelea do yangu na bring the merchandise, unaona?
Service first.
After nimekuletea merchandise hivi kwa mlango, that's when you pay me. Unaona? That's when ndo utanipatia. Kuna hao watu wanakataa kuchukua nini. Uzuri wa hii merchandise haijaandikwa jina ya mtu nyuma.
Haiozi.
That's the big advantage. Na kama ilikuwa tena kama ilikuwa imeandikwa jina ya msee, lazima unipe deposit kama unataka yako iandikwe jina.
Tena si chakula.
Ndio at least in case you don't pick, nitakaa nayo ama nitajua vile nitafanya.
Ndio usikuwe pia disappointed. Hapo ni kweli. Chipolopolo, ushapeleka mama na mahali, msee ako turn down?
Za Believe. Za Believe so far. Sasa kuna mtu alioda merchandise, akaoda merchandise tatu. So mtu aka sitaki sitataja jina, anajijua I think, ataona haina mambo.
Oh. Anonymous, anonymous, eh.
Alinitisha merchandise tatu zimekam, alafu nikamcontact nikamwambia ni aje merchandise zimekam na nini, haina mambo. Na yeye nitachukua hiyo end month, nikamwekea end month ikafika, akucommunicate, akusema anything, akuulizia merchandise. Wewe unajua kama uko na merchandise yako iko mahali, definitely later before your end month come utanicommunicate, hey, I hope ile kitu utanikumbusha bado iko, at least ndio nani.
Ni ile kitu bado iko. Sure.
But unfortunately hawakuchukua, lakini saja ni nani, makastoma naye wakatokea wengine wakaniambia uko na gani saa hii saa hii. Kwanza huyu akachukua zote tatu pip, unaona.
How many brands unatumia? Nini I Believe ama kwa tena ingine?
Sasa for now nasukuma Believe juu Believe it's unique. Niko na ingine bado ya mtaa yangu, wase wa ghetto bado wana niko na Exit 9, Believe na Exit 9. Exit 9 ni mtaa yangu, so unajua wewe umetoka Kariobangi, Kibra, huwezi piga Exit 9.
Kibera namba 8 man. Sure.
So Exit 9 mostly nauzia wase wa ghetto.
9. Lakini naweza piga X9 because mimi ni mtu wa ghetto. Na represent ghetto kote.
Hapo nashukuru, haina mambo. Sasa ni Exit 9 ndo nasukuma na jazi. Sasa tumeingilia pia jazi, kama una jazi ya ball nini, ndio nimeanza kuventure into that. I hope mambo itaenda fiti.
Chipolopolo, hapo umesema jezi. Kwa jezi wa sasa hivi tunaongea nini? Tunaongea kwa mpira sasa.
Naingia msimu ya futa manze.
Si ndio? Hapa kwa jezi wa wasenge najua wata come through.
What come through, I hope.
So ningependa kuambia wa jezi bei ya jezi, waweke order mapema bei ya jezi na what is needed there, yeah.
Jezi, bei ya jezi ni kutoka inachezea 180 to 190, alafu hapo ina depend pia na jina juu kunapata jina ya msee mwingine ni kubwa na kuna mahali tunalipisha na letters, unaona, kuna calculation tunafanya juu ya letters and everything, unaona. So wale wanaitisha jezi mjitayarishe, nikishaanza shughuli ya jezi naanza kuwaletea mbaya sana. Alafu viatu bado muendelee kuoda, kuna namba nimeweka hapo kwa TikTok about the shoes and the sneakers. Kuna wale bado wanaendelea kuoda, be patient with us, bado tunasukumana, tunajaribu sana tufikie each and every person. Ina to take time, lakini mkiwa patient tutapata kitu safi, unajua.
Chipolopolo, hapo ndio kama hapo next kwa kiatu una uzuri umeingilia. Upande wa kiatu, this my shoes. Uko na duka ama hauna duka? Msee ana sema na kuoda ama unapelekea msee like chagua unataka?
Sasa acha nikwambie kitu moja this time. Online imekuja kutusaidia sana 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 sana. You don't need to start a business. Haudai kibanda ndio uanzishe biashara. Acha nikuambie.
Amazing, amazing, amazing.
You can start it hata ukiwa kwa room, hata ukiwa kwa bedroom. Just place tu unaweza weka vitu, hata kwa nyumba yako unaweza anzisha biz. Unaona? Online business it's the best sahi. Mimi niko na merchandise sahi ziko kwa Moti, unaona? Moti imejaa, kuna t-shirts za Believe, kuna jumpers za Believe, kuna viatu, unaona? Sasa si lazima ati niko na shop. Unaona? I don't need a shop ati nikwambie. Juu sahi hapa kama hapa Gulf you don't need a shop. Shop tena italeta expenses zingine, ma license manini.
Expensive tena ya.
So what I do, nafanya online. Online is more better.
Wanasema online is the future.
Yeah, online is the future, my friend. Ai, siku hizi watu wana mall online.
Anyway guys, kama manze unataka manze kiatu manze, yani Chipolopolo amekubringia juu tu chini. Ako na Marvin, ako na top, ako na kiatu na pia kutaka pia zingine pia utadisia socks zinawezekana pia za nini si ndio? Kwa maana he's now a brand. Chipolopolo, usheva which top yako best ni gani? Yaani navanga hii color na feel na ai, hii color imeweza. Unashika yani leo blue ama white, yani I believe na wanga tu niko tu vibaya sana nimeweza.
Sasa unajua the funny thing, we've been selling this merchandise mpaka hatujapata chance Ya kuweka zetu za kuvaa. Si unaona hata sasa nimevaa DJ Bada. DJ Bada, huu DJ Bada ndio anashughulika story na sneakers. Unaonaga kila mahali nikiwatumia, hata wale wanatumianga namba na watumianga wanakuwa wameona imeandikwa DJ Bada. Huyu ndio anashughulika na sneakers and bado na bado ni DJ.
Amazing, amazing, amazing.
Anajulikana sana. So tunasukumana, tunasukumana, tunasukumana mpaka mahali tutaweza.
Pale utaweza. Ah, so nisema that wasema wanaoda kala gani sana sana because naona
Sa tulikuwa hapo, nilikuwa nimeshasahau. Black ndio inaodo sana. I don't know why. Pia mimi napenda black. Napenda black, napenda black.
Na hii jua Qatar.
Na hii solar imagine napenda black mbaya sana.
Hey.
Napenda black. Most of the nini mimi merchandise zangu utanipata kiatu saa zingine black, toja black na mimi mwenyewe mweusi. Black ndio naona inaodo sana na which other color? Na red. Black and red ndio zinaenda sana. Na wale wanasemaga yao high glow in the dark. For your merchandise to glow in the dark, you have to say it. Lazima uniambie Kevo, Chipolopolo, mi nataka yangu iko inawaka kwa
Ya, kwa giza. Ndio acheze kama yeye.
Ndio nicheze kama mimi. Usione ya mwingine inawaka kwa giza uanze kusema ai, mbona yangu iwake kwa giza?
Mbona yako iwaki? Hiyo unaongelea about white shirt, si ndio? Sasa sana mama si mostly white.
Alafu pia kuna tisho kala haiwezi waka. Like blue, sky blue hatuwezi weka merchandise ya kuwaka. Black tunaweza weka black, sana sana black ndio inawaka kwa giza sana sana black.
Black na
Mostly black ndio juu hiyo merchandise yake ndio iwake ni ya whitish. So unaona siwezi weka hii whitish kwa tisho ya white.
Ah, kweli kabisa.
Umeshika?
So mzee anauliza, mzee angependa kuuliza, Chipolopolo kila kitu hapa hivi ni pesa. Je, hii ni hii ya kuwaka hii. Je, is there charges na anaongeza on top?
Hapana, imagine hakuna charges.
Hiyo ni free.
Hiyo ni free tu.
Hiyo ni Chipolopolo amesema hiyo ni free manze. Kwa kila kitu Chipolopolo hapo ni free of service manze, si ndio? Yo guys, so tukimaliza malizia tumeona vile Chipolopolo ame maluku manini pale hivyo, si ndio? Lifestyle yake kidogo ametupigia. So now yes, Chipolopolo now. Chipolopolo into music. Chipolopolo ule mmoja ukaingia kwa music sasa. Unasema that now nimeshakuwa MC, nishauza maluku. Now let me now venture myself into music sasa.
Funny thing, nyi mmeiona saa hii. Nimekuwa nikido music. Nakumbuka way back nikiwa high school, nilikuwa nafanya muziki but nilikuwa nafanya ma freestyle, ma battle, nini nini hivyo. Sasa ndio story na recording na nini bado kuna ngoma nilikuwa nimetoa ni vile tu yani nitoanga hizo nitoanga nikiwa high school nini unaona ma quality sasa labda zilikuwa fiti but music nimekuwa yani hiyo ndio ilikuwa nikiwa pale high school passion yangu ilikuwa sana ni muziki.
Oh, so ulianza mapema hii kitu.
Lakini after nime grow nikaona pesa. Muziki kabla ianze kuletea do nita struggle struggle na mimi ni mtu na nilikuwa nataka do nini unaona.
Kweli kweli, sure.
So nikaingilia biashara nikachana na muziki. Sasa vile nimekaa hapa ndio wasewa hata Tolman ndio walikuwa wananisukuma sukuma after walisikia sikia hivyo wakaniambia buka mtu jaribu. Nikawapatia ya kwanza wakaona my friend talent ndio umelalia.
Talent iko.
Talent iko ndio amekuwa hata akinisukuma by the way. Tolman ndio unisukuma sana.
Manze big shout out manze Tallman. Tallman manze wa sana kulia manze mimi nataka natafuta Tallman. Wewe sana lia Tallman nisaidie. Na Tallman wewe unatafuta huku, wewe na una push. Nyinyi vile mnajua Chipolopolo nyinyi ni sawa tu. Anyway, Chipolopolo ushirikiano na Tallman ni aje kwanza?
Kujuana ama?
Ushirikiano vile mshirikiano na yeye upande kujuana na pia vile best yenu because pia ngoma pia baadaye imefanya pamoja.
Oh. Tolman tulijuana through TikTok. Tukakaa tukaclick yani tukakuwa tunapatana saa zingine magig nini na tukakuwa si ni mabeste, saa zingine anaweza nitia hata job nini hapa kule.
Mabest.
Na tukakuwa ni hivyo hivyo tu, tukakuwa tukisaidiana. Akitoa muziki ananiambia nisikizie hiyo, unasikia iko aje? Naomba iko fiti, iko poa. Tolman ni artist moja I don't think hapa Doha kuna msee anaweza fika ligi ya Tolman penye cause that guy can sing. Yani huyo msee muziki kimuziki na kama nimemtolea kofia.
Is the best rapper Doha yani.
He's the best. Not even hata kama ni si rapper sana ni kimziki yani.
Kimziki ako
Yani yeye akitoa muziki, muziki inaweza sikizwa na hadi na familia na yani kuna vile anauaga na vibe ni unique. Unaona? Na aendelee tu kusukuma sukuma hivyo na nini.
amazing, amazing. Nitamtafuta Tallman pale kwa manze, tutakutafuta soon manze, tupige pia gumzo manze, kwa maana Tallman umekuwa pia talk of mtaa sana manze, umekuwa talk of mtaa sana, wasana kusifu, wasana sema vile unawasaidia, wasana vile mama nini manze, big ups and shout out manze, endelea hivyo manze, na tunataka wewe ndio kuwe msanii ushikilie wasanii wote wa Gulf, kila msanii akuja ama kisha amepita kwa mkono wako, unaambia hapa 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 ni hivi, ili kusikuwe na ile miscommunication na wasanii, unaona wasanii wasitumike pia, unaona vile tumeongelea about promoters, wasanii wasitumike pia kama promoters nini na nini. Kwa at least wasanii hii usanii ipay hapa hivi Gulf, si ndio? Ama vipi Chipolopolo?
Ndio hivyo hivyo tunasema ndio hivyo hivyo. Kama hivyo nimewambia.
Kama basi ni yako, una need makanga na una need dereva. Usiwahi sahau. Basi ni yako, hatukatai, lakini una need makanga na una need dereva ndio alete watu. Na pale kwa stage hakuna siku mteja atajua mwenye gari, anajua nani, makanga ama dereva.
Mwenye Makanga, dereva.
So jioni tusikuletee do uone ni kama sisi hakuna kitu tumefanya. At least tupate ile kitu inafaa, ndio kesho yake hiyo gari kutuambia tuamkie, tunaamkia na bidii.
Chipolopolo, let me cut you Chipolopolo short. Nataka kuuliza swali hata kama haihusiani na wewe lakini you are part of it. Chipolopolo, last time when Harmonize was here, you are there, right? Harmonize came and said that promoter was the problem and we were also part of there. People sisi tuliza wenyewe za matiko waseme wame complain. Naweza uguzie tu hata kama utaguzia kama si story yako lakini uniambie tu Chipolopolo. Wewe upande yako na nini na after Harmonize kuenda difference imekuwaje? Watu wamewataka because some of people wametakiwa that tusiwezi buy ticket nyingine, ulidanganya Harmonize akaperform nini. Je, was it part of your plan sama?
Kenya naweza sema I'm just a small fish in this ocean.
In the ocean.
Yeah, I'm just a small fish. Na si hiyo, I will not comment on that. Utani apologize, nita apologize hapo, but I'm just a small fish in this industry and I'm trying to kunini kugrow.
Amazing.
So that issue is very big for me to talk about. Na hapo mtanisamehea, but wale wajanja wataelewa.
Amazing, amazing, amazing. Chipolopolo, sasa nini ni za ngoma? Leta waiter, ita waiter, leta pombe, sijui karanga nini, sijui karanga. So what do you hii sasa hii waiter, leta waiter, weka pombe. Mmoja kama hii hapa ya pombe hii, wasa wengine na sherehe. Ama ilikuwa idea gani sasa hii?
Idea ilikuja na Hero Boy. Hero Boy alikuwa ashaandika hii mziki. Kwanza alitumia tu beats, ni aje mnasikiaje, but niko na chorus. Sasa mimi hata siku mimi nilipewa beat ikaweka kwa simu nikasahau. Sasa siku ya recording ndio wananiambia unajua tuna record kesho.
Ukasahau.
Ai! Mimi hata sikuwa nakumbuka. So tukaenda studio nini? Ndio sasa nikasikia, hata ndio nilisikia before hiyo alikuwa ashanitumia chorus, nikasikia ita wita leta pombe nini, oh, it was like yeah. Nikasema nitaandika, sikuandika. Unfortunately siku ya kwenda studio wakanipigia, "Leo ndo tunaenda studio nini." Nikaenda, nimefika studio sijaandika hata mistari nini, but nika come through nika write nini mistari hata niliandikia hapo tu kwa studio hiyo time tu tukirecord hapo. Ndio sasa ika come through, but ni kitu fiti, unajua pombe nini, it's all about having a good time, unaona?
Amazing, amazing, amazing. Napenda kitu inaishi inakuanga.
But out there mimi naweza kuambia drink responsibly, don't drink and drive.
Amazing, amazing, amazing. Guys, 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 it was my time and Tallman we are with the Tallman with the Chipolopolo manze. Mmoja Chipolopolo imetokea wapi? So kama hujui Chipolopolo manze, Chipolopolo ndio jina yake from pale mtaani. Yeah, na hiyo ingine manze, kama unataka look, kama unataka nini utamtafuta pale. So Chipolopolo hapa tukimalizia manze, tutaka kupatia wale wase pale hivyo nje, wasanii word, tukupatie wale maboys wako pale nje wanajituma, wale mademo wako pale hivyo Gulf manze, wana try their best manze. Na pia wale wase una entertain pale TikTok pia manze. Toa wapate word manze. Na usahau manze kuambia ufanye kweli pale YouTube channel.
So mi kenye naweza ile word kidogo naweza wacha nao, naweza waambia tu yani don't give up, believe in yourself, jitume tu, jitume tu, pole pole utafika ile place unataka, and God's time is the best time. We utataka kunini, utataka hii richness na haraka na pressure, utapata depression manze. Utaona rafiki yako wewe sana anatembea huko juu na moti mbaya mbaya na nini, unapata depression, mbona muri wangu yeye kwao ameomoka hivi na kwetu tujomoka, mbona muri wangu anapata hivi na yetu labda maybe mambo yenye anafanya si straight, labda hata kaa sana hiyo richness, labda hata kaa sana. Tafuta yako polepole yenye utaishi nayo, watoto wako pia watafurahi.
Amazing, amazing.
Usitake kuwa mdosi tena haraka. Hii ya polepole inakupega time na unasikiaga uchungu, kwa sababu ukiipata sasa kikiwa kibao utajua kuitumia. Unaona? Utajua hii inakujaga haraka mara moja, ni hapa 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 hapa, kidogo kidogo kushtukia imeisha. Alafu depression. My friend, enda na pace yako, mtu asikwambie kitu. Alafu one thing you should know kwa hii life, hakuna mtu perfect kwa hii dunia, sawa? Hakuna mtu perfect kwa hii dunia, we all make mistakes. Ile kitu poa ni ati usijudge msee na zile mistakes amefanya, judge msee na vile amekam ku apologize na vile amechukulia hiyo mistake. Kama amekam kwako na amekwambia nini na nini, hivyo ndo unafaa life ikue, unaona? Msikimbilie sana kujudge watu.
Usione mtu anaishi life poa ama nini ukimbilie kumjudge. Get to know the person, jua kwa nini anaishi hivyo na nini. Na sisi as young youths, tafadhali tupeane motisha na tusapotiane. Hiyo ndio ile kitu naweza waambia. Alafu pale TikTok mimi naweza taka kuambia one thing as Kenyans, nyinyi wote as Kenyans, tafadhali tafadhali wacheni kutoa vitu mbaya mbaya kutuhusu sisi. Mimi sijaona Mfilipino akiongelea vibaya kuhusu wase wao, sijaona Msudani akiongelea mbaya kuhusu watu wao, lakini as the Kenyans ndio tuko top. Mimi hata wa Uganda sionagi mahali wanakuwa wakiongelea, lakini sisi Kenya ndio number one. Sijui nani walifanya, sijui nani walifanya. Manze tujenganeni. Talk positive about someone. Huyu amekaa amenitafuta, anaongelea positive kutuhusu ile kitu nafanya, ananipatia moral ndio niwaletee more merchandise. Unaona, tuko hapa kujengana. Interview hatulipishani, amenitafuta yeye, unataka interview, mimi nampatia interview na mimi namjenga kiyeye apate moral, ndio akimsee mwingine akiniona pia naye atake interview. Unaona, tuko hapa kujengana, si kubomoana.
Kweli kabisa.
Acha nikwambie, hapa si home, home ni huko. Utaflex hapa lakini huko pia. Alafu mimi naweza mwambia tu kitu moja, tujengane wasee as Kenyans. Sana sana hapo TikTok, wacheni kuongelea mbaya kuhusu watu ama nini, focus na ile kitu imetuleta hapa. Kama ni luku, support mtu, unauza viatu, kama unauza nini, umefungua hoteli, tuite tukam tukule, tukusupport. Tufanye TikTok kuhusu hoteli, tufanye nini? Si nifanye TikTok kuhusu mtu fulani, Kadama sijui alifanya nini, sijui alifanya nini, haitatusaidia mahali.
Amazing. Guys, guys, guys. I don't have much to say manzi. Najua story imekuwa refu. Kuna bado part 2 na Chipolopolo tamate atupeleke ma area zake pia na Momo ama Chipolopolo vipi?
Haina maneno.
Story ni mingi manzi, time ilikuwa machache manzi. Huyu jamaa sasa yako shughuli zake, amepigwa simu anataka kwenda kupeleka mama yake mahali manzi, majampa ameoda. Mimi niko hapa kama simu zinaingia tunasikia tu, hey, niletee, niletee, niletee. Guys, manzi, order those stuffs. So these stuff, hizi matop zao jamaa ni amazing. For real ni amazing. Mi napenda white. Hata kwa siku nilimkuta pale bwana anipatia white, lakini sema tu vile Chipolopolo uko mbele niletee bila without kumkuta vizuri hata kuletea. Hata una joke. Nitachukua mimi biashara, nitachukua suni wa white yangu na muone manze mbele ya kamera. I believe manze, because of also I believe that we are going somewhere with this channel. Chipolopolo, thanks so much manze for your time. Na appreciate kana. Sio ndio kumalizia nini tena? Unataka kumalizia?
Please msubscribe, msubscribe manze, msubscribe, tujenganeni manze. It doesn't cost you anything to subscribe. Na pale IG please munifollow pale IG Chipolopolo 45.
Amazing, amazing. Kwa sasa ni ngapi followers ngapi pale Instagram?
Instagram, unajua the funny thing Instagram ninajaribu kucontrol because nilikuwa nimefuata watu wengi.
Na umeenda by the way.
Nilifungua Instagram hata sikuwa najua ilikuwa inafanywaje. Nikakujikuta nilifollow watu wengi, so I'm trying to make it professional at least.
Yeah, inakuanga kitu sure inakuanga.
So niko 2K and something, but now I need more manze, mkuje na ubaya.
That's amazing man. Guys, guys, enda pale follow Chipolopolo man. This guy is amazing for it. Kama hujai meet unasema ni bad boys ya nini, lakini trust me, is number one man. Mtu ana understand vibaya sana. Chipolopolo, wewe una understand mtu vibaya sana for it. Guys, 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 enda subscribe, enda follow ni YouTube yake, enda follow istapo kwa TikTok manze. Mtaona hii manze. Follow manze Chipolopolo manze. Trust me guys, this guy is amazing. Thanks so much Chipolopolo for your time manze. I appreciate manze. I won't take this for granted. Part 2 manze, lazima tupige na mtara mtara. Toa tunafanya aje vipi? Tumalize kusema nini?
Tupo site.
Chapia na Mursil mtu wangu. Ah, hujaimba Chipolopolo.
Next time.
Tukimalizia malizia, tumeona vile Chipolopolo ame maluku manini pale hivyo, si ndio? Lifestyle yake kidogo ametupigia. So now yes, Chipolopolo now. Chipolopolo into music. Chipolopolo ule mmoja ukaingia kwa music sasa. Unasema that now nimeshakuwa MC, nishauza maluku. Now let me now venture myself into music sasa.
Funny thing, nyi mmeiona saa hii. Nimekuwa nikido music. Nakumbuka way back nikiwa high school, nilikuwa nafanya muziki ma battle, nilikuwa nafanya ma freestyle, ma battle, nini nini hivyo. Sasa ndio story na recording na nini bado kuna ngoma nilikuwa nimetoa, ni vile tu yani nitoanga hizo nitoanga nikiwa high school nini, unaona ma quality sasa labda zikuwa fiti, but music nimekuwa yani hiyo ndio ilikuwa nikiwa pale high school passion yangu ilikuwa sana ni muziki.
Oh, so ulianza mapema hii kitu.
Lakini after nime grow nikaona pesa. Muziki kabla ianze kuletea do nita struggle struggle, na mimi ni mtu na nilikuwa nataka do nini, unaona.
Kweli kweli, sure.
So nikaingilia biashara nikachana na muziki. Sasa vile nimekaa hapa ndio wasewa hata Tolman ndio walikuwa wananisukuma sukuma after walisikia sikia hivyo wakaniambia buka mtu jaribu. Nikawapatia ya kwanza wakaona my friend talent ndio umelalia.
Talent iko.
Talent iko, ndio amekuwa hata akinisukuma by the way. Tallman ndio unisukuma sana.
Manze, big shout out manze Tallman. Tallman manze wa sana kulia manze, mimi nataka natafuta Tallman. Wewe sana lia Tallman nisaidie. Na Tallman wewe unatafuta huku, wewe na una push. Nyinyi vile mnajua Chipolopolo nyinyi ni sawa tu. Anyway, Chipolopolo, ushirikiano na Tallman ni aje kwanza?
Kujuana ama?
Ushirikiano vile mshirikiano na yeye upande kujuana na pia vile best yenu because pia ngoma pia baadaye imefanya pamoja.
Oh. Tallman tumejuana, tulijuana through TikTok, tukakaa tukaclick, yani tukakuwa tunapatana saa zingine magig nini, na tukakuwa si ni mabeste, saa zingine anaweza nitia hata job nini hapa kule, na tukakuwa ni hivyo hivyo tu, tukakuwa tukisaidiana.
Mabest.
Akitoa mziki ananiambia nisikizie hiyo, unasikia iko aje? Naambia iko fiti, iko poa. Tallman ni artist moja, I don't think hapa Doha kuna msee anaweza fika ligi ya Tallman penye, cause that guy can sing. Yani huyu msee mziki, kimziki na kama nimemtolea kofia.
Is the best rapper Doha yani.
He's the best. Not even hata kama ni si rapper sana, ni kimziki yani.
Kimziki ako
Yani yeye akitoa mziki, mziki inaweza sikizwa na hadi na familia na yani kula vile anauaga na vibe ni unique. Unaona, na aendelee tu kusukuma sukuma hivyo na nini.
amazing, amazing. Nitamtafuta Tallman pale kwa manze, tutakutafuta soon manze, tupige pia gumzo manze, kwa maana Tallman umekuwa pia talk of mtaa sana manze, umekuwa talk of mtaa sana, wasana kusifu, wasana sema vile unawasaidia, wasana sema vile mama nini manze, big up and shout out manze, endelea hivyo manze, na tunataka wewe ndio kuwe msanii ushikilie wasanii wote wa Gulf, kila msanii akuja ama kisha amepita kwa mkono wako, unaambia hapa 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 ni hivi, ili kusikuwe na ile miscommunication na wasanii, unaona wasanii wasitumike pia, unaona vile tumeongelea about promoters, wasanii wasitumike pia kama promoters nini na nini. Kwa at least wasanii hii usanii ipay hapa hivi hapa hivi Gulf, si ndio? Ama vipi Chipolopolo?
Ndio hivyo hivyo tunasema, ndio hivyo hivyo. Kama hivyo nimewambia, kama basi ni yako, una need makanga na una need dereva. Usiwahi sahau. Basi ni yako, hatukatai, lakini una need makanga na una need dereva ndio alete watu. Na pale kwa stage hakuna siku mteja atajua mwenye gari, anajua nani, makanga ama dereva.
Mwenye Makanga, dereva.
So jioni tusikuletee do uone ni kama sisi hakuna kitu tumefanya. At least tupate ile kitu inafaa, ndio kesho yake hiyo gari kutuambia tuamkie, tunaamkia na bidii.
Chipolopolo, let me cut you Chipolopolo short. Nataka kuuliza swali hata kama haihusiani na wewe lakini you are part of it. Chipolopolo, last time when Harmonize was here, you are there, right? Harmonize came and said that promoter was the problem and we were also part of there. People sisi tuliza wenyewe za matiko waseme wame complain. Nyanza uguzie tu hata kama utaguzia kama sisi story yako lakini uniambie tu Chipolopolo. Wewe upande yako na nini na after Harmonize kuenda difference imekuwaje? Watu wamewataka because some of people wametakiwa that tusiwezi buy ticket nyingine, ulidanganya Harmonize akaperform nini. Je, was it part of your plans ama?
Kenya naweza sema I'm just a small fish in this ocean.
In the ocean.
Yeah, I'm just a small fish. Na si hiyo, I will not comment on that. Utani apologize, nita apologize hapo, but I'm just a small fish in this industry and I'm trying to kunini kugrow.
Amazing.
So that issue is very big for me to talk about. Na hapo mtanisamehea, but wale wajanja wataelewa.
Amazing, amazing, amazing. Chipolopolo. Sasa nini ni za ngoma? Leta waiter, ita waiter, leta pombe, sijui karanga nini, sijui karanga. So what do you hii sasa hii waiter, leta waiter, weka pombe. Mmoja kama hii hapa ya pombe hii, wasa wengine na sherehe. Ama ilikuwa idea gani sasa hii?
Idea ilikuja na Hero Boy. Hero Boy alikuwa ashaandika hii mziki. Kwanza alitumia tu beats, ni aje mnasikiaje, but niko na chorus. Sasa mimi hata siku mimi nilipewa beat ikaweka kwa simu nikasahau. Sasa siku ya recording ndio wananiambia unajua tuna record kesho.
Ukasahau.
Ai! Mimi hata sikuwa nakumbuka. So tukaenda studio nini? Ndio sasa nikasikia, hata ndio nilisikia before hiyo alikuwa ashanitumia chorus, nikasikia ita wita leta pombe nini, oh, I was like yeah. Nikasema nitaandika, sikuandika. Unfortunately siku ya kwenda studio wakanipigia, leo ndo tunaenda studio nini. Nikaenda, nimefika studio sijaandika hata mistari nini, but nika come through nika write nini mistari hata niliandikia hapo tu kwa studio hiyo time tu tukirecord hapo. Ndio sasa ika come through, but ni kitu fiti, unajua pombe nini, it's all about having a good time, unaona?
Amazing, amazing, amazing. Napenda kitu inaishi inakuanga.
But out there mimi naweza kuambia drink responsibly, don't drink and drive.
Amazing, amazing, amazing. Guys, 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 it was my time manze, Tallman we are with the Tallman with the Chipolopolo manze. Mmoja Chipolopolo imetokea wapi? So kama hujui Chipolopolo manze, Chipolopolo ndio jina yake from pale mtaani. Yeah, na hiyo ingine manze, kama unataka look, kama unataka nini utamtafuta pale. So Chipolopolo hapa tukimalizia manze, tutaka kupatia wale wase pale hivyo nje, wasanii word, tukupatia wale maboys wako pale nje wanajituma, wale mademo wako pale hivyo Gulf manze, wana try their best manze. Na pia wale wase una entertain pale TikTok pia manze. Toa wapate word manze. Na usahau manze kuambia ufanye kweli pale YouTube channel.
So mi kenye neza ile word kidogo naweza wacha nao, naweza waambia tu yani, don't give up, believe in yourself, jitume tu, jitume tu, pole pole utafika ile place unataka, and God's time is the best time. We utataka ku nini, utataka hii richness na haraka na pressure, utapata depression manze. Utaona rafiki yako wewe anatembea huko juu na moti mbaya mbaya na nini, unapata depression, mbona muri wangu yeye kwao ameomoka hivi na kwetu tujomoka, mbona muri wangu anapata hivi na yetu labda maybe mambo yenye anafanya si straight, labda hata kaa sana hiyo richness, labda hata kaa sana. Tafuta yako polepole yenye utaishi nayo, watoto wako pia watafurahi.
Amazing, amazing.
Usitake kuwa mdosi tena haraka. Hii ya polepole inakupiaga time na unasikiaga uchungu, kwa sababu ukiipata sasa kikiwa kibao utajua kuitumia. Unaona? Utajua hii inakujaga haraka mara moja, ni hapa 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 hapa, kidogo kidogo kushtukia imeisha. Alafu depression. My friend, enda na pace yako, mtu asikwambie kitu. Alafu one thing you should know kwa hii life, hakuna mtu perfect kwa hii dunia, sawa? Hakuna mtu perfect kwa hii dunia, we all make mistakes. Ile kitu poa ni ati usijudge msee na zile mistakes amefanya, judge msee na vile amekam ku apologize na vile amechukulia hiyo mistake. Kama amekam kwako na amekwambia nini na nini, hivyo ndo unafaa life ikue, unaona? Msikimbilie sana kujudge watu. Usione mtu anaishi life poa ama nini, ukimbilie kumjudge. Get to know the person, jua kwa nini anaishi hivyo na nini. Na sisi as young youths, tafadhali tupeane motisha na tusapotiane. Hiyo ndio ile kitu mimi naweza waambia. Alafu pale TikTok mimi naweza taka kuambia one thing as Kenyans, nyinyi wote as Kenyans, tafadhali tafadhali wacheni kutoa vitu mbaya mbaya kutuhusu sisi. Mimi sijaona Mfilipino akiongelea vibaya kuhusu wase wao, sijaona Msudani akiongelea mbaya kuhusu watu wao, lakini as the Kenyans ndio tuko top. Mimi hata wa Uganda sionagi mahali wanakuwa wakiongelea, lakini sisi Kenya ndio number one. Sijui nani walifanya, sijui nani walifanya. Manze tujenganeni. Talk positive about someone. Huyu amekaa amenitafuta, anaongelea positive kutuhusu ile kitu nafanya, ananipatia moral ndio niwaletee more merchandise. Unaona, tuko hapa kujengana. Interview hatulipishani, amenitafuta yeye, unataka interview, mimi nampatia interview na mimi namjenga kiyeye apate moral, ndio akimsee mwingine akiniona pia naye atake interview. Unaona, tuko hapa kujengana, si kubomoana.
Kweli kabisa.
Acha nikwambie, hapa si home, home ni huko. Utaflex hapa lakini huko pia. Alafu mimi naweza mwambia tu kitu moja, tujengane wasee as Kenyans. Sana sana hapo TikTok, wacheni kuongelea mbaya kuhusu watu ama nini, focus na ile kitu imetuleta hapa. Kama ni luku, support mtu, unauza viatu, kama unauza nini, umefungua hoteli, tuite tukam tukule, tukusupport. Tufanye TikTok kuhusu hoteli, tufanye nini? Si nifanye TikTok kuhusu mtu fulani, Kadama sijui alifanya nini, sijui alifanya nini, haitatusaidia mahali.
Amazing. Guys, guys, guys. I don't have much to say manze. Najua story imekuwa refu. Kuna bado part 2 na Chipolopolo tutammeet. Atupeleke ma area zake pia na Momo ama Chipolopolo vipi?
Haina maneno.
Story ni mingi manze, time ilikuwa machache manze. Huyu jamaa sasa yuko shughuli zake and amepigwa simu anataka kwenda kupeleka mama yake mahali manze, majampa ameoda. Mimi niko hapa kama simu zinaingia tunasikia tu, hey, niletee, niletee, niletee. Guys, manze, order those stuff. So these stuff, hizi matop zao jamaa ni amazing. For real ni amazing. Mi napenda white. Hata kwa siku nilimkuta pale bwana anipatia white, lakini sema tu vile Chipolopolo uko mbele niletee bila without kumkuta vizuri hata kuletea. Anajua una joke. Nitachukua mimi biashara, nitachukua suni wa white yangu na muone manze mbele ya kamera. I believe manze, because of also I believe that we are going somewhere with this channel. Chipolopolo, thanks so much manze for your time. Na appreciate kana. Sio ndio kumalizia nini tena? Unataka kumalizia?
Please msubscribe, msubscribe manze, msubscribe, tujenganeni manze. It doesn't cost you anything to subscribe. Na pale IG please munifollow pale IG Chipolopolo 45.
Amazing, amazing. Kwa sasa ni ngapi followers ngapi pale Instagram?
Instagram, unajua the funny thing Instagram ninajaribu kucontrol because nilikuwa nimefuata watu wengi.
Na umeenda by the way.
Nilifungua Instagram hata sikuwa najua ilikuwa inafanywaje. Nikakujikuta nilifollow watu wengi, so I'm trying to make it professional at least.
Yeah, inakuanga kitu sure inakuanga.
So Niko 2K and something, but now I need more manze, mkuje na ubaya.
That's amazing man. Guys, enda pale follow Chipolopolo man. This guy is amazing for it. Kama uje meet wasema ni bad boys ya nini, lakini trust me, is number one man. Mtu ana understand vibaya sana. Chipolopolo, wewe una understand mtu vibaya sana for it. Guys, enda subscribe, enda follow ni YouTube yake, enda follow istapo kwa TikTok manze. Mtaona hii manze. Follow manze Chipolopolo manze. Trust me guys, this guy is amazing. Thanks so much Chipolopolo for your time manze. I appreciate manze. I won't take this for granted. Part 2 manze, lazima tupige na mtara mtara. Tunaona tunafanya aje vipi? Tumalize kusema nini?
Tupo site.
Chapia na Mursil mtu wangu. Ah, hujaimba Chipolopolo.
Next time.
Huja.